Mbele yako ni mwananchi wa jimbo la Kigoma Kaskazini, na nimepata nafasi hii kuja kutoa yale yanayonisibu mimi pamoja na familia za wananchi wenzangu wa jimbo la Kigoma Kaskazini. Sisi tunatokea kata ya Mwandiga. Kero yetu kubwa tunaiwasilisha kwako mheshimiwa, familia zetu zaidi ya tatu zipo katika mtihani mgumu sana. Tumepotelewa na vijana wetu watatu zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Tumeishi katika wimbi la mawazo na mafikra na vilio visivyoisha kwa sababu aheri ya wenzetu ambao ndugu zao walifariki wakawazika kuliko sisi ambao tujui ndugu zetu wako wapi. Vijana wetu walipotea katika mazingira ya kutatanisha tarehe 27 Januari 2023. Walikuwa wanafanya kazi kituo cha Juve ya kuuza mikate. Lakini tangia walipokwenda kazini tarehe 27 asubuhi siku ya Ijumaa mpaka leo mwaka mmoja na zaidi ya wiki moja hatujawaona tena. Lakini tumehangaika maeneo mbalimbali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata ushirikiano mkubwa kutoka ngazi mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi. Tumemwona katibu wetu wa wilaya akatupa ushirikiano, lakini vile vile diwani wetu Angelina Kebero amekuwa na sisi usiku na mchana, bila kumsahau mheshimiwa mbunge Asa Makanika wa jimbo la Kigoma Kaskazini amekuwa mlezi na katibu wake akilibeba jambo hili toka siku ya kwanza mpaka leo. Na mheshimiwa Makonda, kama si safari yako ya ziara yako ya Kigoma, mheshimiwa katibu, mheshimiwa mbunge alikuwa anaandaa ziara ya familia zetu kuja Dodoma, tuje tukukuona mheshimiwa. Uje tusaidie jambo hili. Chama cha Mapinduzi ni chama cha wanyonge na mkono wake ni mirefu. Tunakuomba Mheshimiwa Makonda, tusaidie kupitia serikali yako Chama cha Mapinduzi kuwapata vijana wetu hawa watatu ambao ni Isango Isa, Abdul Karimu Edimo na Jafari Abdi Ruvanga. Tunakuomba sana mheshimiwa, kwa sababu mpaka saa hizi tumekuwa tukiishi misaada ya majirani zetu na baadhi ya watu wakiwemo mheshimiwa mbunge na mheshimiwa diwani ambao wamekuwa wakifadhili na safari zetu na hata chakula chetu kwa ajili ya hili. CCM ndo mtetezi na tegemezi la Watanzania. Naomba msaada wako mheshimiwa.
Haya, ulitoa taarifa polisi?
Ndio mheshimiwa, nilipata ngazi mbalimbali kuanzia kituo cha polisi Mwandiga, nikafika baadaye kituo cha polisi Central mpaka ngazi ya kuonana na RCO.
Majibu yao?
Majibu yao wamesema wanaendelea na uchunguzi.
Tangu lini?
Tangu tarehe 27 2023.
27 2000
Na 23 Januari. Januari 27.
Maanake mwaka tuseme sasa.
Mwaka mmoja na zaidi ya wiki mbili sasa.
Wako kwenye uchunguzi.
Wanasema wako kwenye uchunguzi, na kwa sababu ni jeshi la polisi tunaliamini, tukaendelea kukaa kimya, lakini tukasema kwa fursa hii tukuombe mheshimiwa utusaidie.
Kuna RPC hapa? Angalau tupate ripoti ya uchunguzi. RPC, hebu tuambie uchunguzi unaendeleaje?
Tunamwomba RPC.
Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli swala hili lilifikishwa ofisini kwa ajili ya uchunguzi. Naomba kama dakika 10 niwasiliane na wenzangu ofisini nijue umefikia wapi. Au natoa majibu sasa hivi.
Haya, sawa.
Nashukuru mheshimiwa.
Kero nyingine wakati tunasubiri majibu, shusheni tu picha sasa maana tunasubiri majibu. Haya, mgogoro wa ardhi tuliodhulumiwa kijiji cha Simbo umechafua chama. Haya, mpe microphone.